Maeneo hayo makubwa ambayo wananchi walitakiwa kuyatumia kwa shughuli za kilimo na mifugo yamehodhiwa na watu hawa ambao ITV ina majina yao na kusababisha wananchi kuyakodi kwa bei ya shilingi 70,000 kwa ajili ya kilimo, huku wafugaji wakiyalipia shilingi 6,000 kwa kila ng'ombe mmoja kwa mwezi, ambapo taasisi hiyo ya jeshi inalalamikiwa kwa kuchukua eneo ambalo wananchi walitakiwa kulijenga zahanati pamoja na shule ya msingi.
Mkuu wa wilaya, kwa kuwa kwamba tunakutegemea na tegemeo letu, tunakuomba kwamba ututendee haki, haki itendeke, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ukumbi wa watu huu hauna shule, shule yenyewe imejengwa kwenye maji.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mwanauchumu Esther Ngwani amejitokeza hadharani kukanusha madai ya wananchi hao, huku diwani wa kata ya Gilya Lewa Magembe akithibitisha ukweli wa nani ni mmiliki halali wa maeneo hayo.
Malalamiko ya wananchi, wanalalamika kwamba wameporwa maeneo. Maeneo waliyagawa wao wenyewe, sikuyagawa mimi. Yale maeneo yalikawa na uongozi uliopita nyuma, sijawahi kugawa eneo mimi.
Maeneo kweli nayatambua, lakini maeneo nayotambua yanalimwa na wananchi na kila mmoja anamiliki eneo lake, sio maeneo ambayo kama ni pori.
Tunajaribu kuhakiki mashamba yote makubwa, na kwa wilaya yetu tumeshapata mashamba kama 12 hivi, tunayahakiki tena upya, na ni nchi nzima inafanya hivyo. Tunapeleka kwa Mheshimiwa Rais ili waone ni jinsi gani ya kusikiliza kilio cha wananchi.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.